Alright, so tunaendelea bado na maswali. Tuna maswali kama okay, karibu.
Okay, kwanza hongera kwa Diamond. Mimi ni Tomo Savage kutoka Dizzy Online.
Nashukuru.
Nikurudishe kidogo mwanzoni ambapo ulizungumzia kuhusiana na list ya wasanii ni kubwa sana. Nikirewind back kwenye iftar ulisheki mkono na Harmonize. Na hapo umemzungumzia kwamba ni mwanao, Rayvanny ni mwanao. Je, tutarajie mtu kama Harmonize kuwepo kwenye list ya wasanii ambao ni vinara kuperform tarehe 27?
Mimi nikuhakikishie kwamba inategemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry. Na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi. Na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine. Si unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania twende kimkakati wa kinchi inapokuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanajishtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Sijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitawaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda sijui sijalikwa. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nitasikiza nyimbo ya huyu kidogo, niingie huyu nisikize umbea, naona nikaimbaje? Nikosoe nyimbo ya mtu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes wanataka hivyo, ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa nani yake sasa. Au wewe mtu afike, kwa hiyo lazima kuna vitu vingine tuifanye kwa pamoja. Naam. Sasa hiyo inataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha jump in mpaka abroad huko Marekani na wasanii unafanya nao kazi. Lakini pia we ni miongoni mwa watu ambao mmekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani kuprevent jina lako lisije kuwa kama Diddy? Na je, ulivyokutana na Diddy na hizi zinazoendelea una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakaposema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema ni mkatalie au nini. Hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani, tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale. Unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini. Licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi nalimheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumjaji. Watazungumza wenyewe wenye mamlaka watakavyosema, sisi tutatazama kama watu wengine. Masishi Marekani mimi yangu mwenyewe ananishinda. Na umesema lingine la pili hapo.
Oh yes.
Umezungumza la naji endapo kama unayosema yanayosema atakuwa ni kweli, nawezaje kujizuia? Mimi nafikiri kwa watu ambao wapo karibu na mimi watajua mimi maisha yangu mtandaoni kwenye sanaa na maisha yangu halisi ni vitu viwili tofauti sana. Vitu sura mbili, figa mbili tofauti sana. Na ndio maana nadhani vitu vikiongelewa sio mtu wa ku. Kuna watu walikuwa wanasema tatizo la Diamond akikosolewa au akizungumzwa anakasirika. She, mimi ndio mtu naongelewa kwa maneno tofauti tofauti nadhani kuliko binadamu yoyote katika hii taifa. Ushaona hata siku moja nimeenda kumjibu mtu. Si mnaona comment za watu wanaongoza kujibu watu. Mimi sijibugi she. Umwe wangu nikikupa mimi kaka unaweza ukadondoka. Nikikupa hapo ukifika hapo nje pu comment moja tu imesoma mtu kaandika. Kwa hiyo miongoni mwa wasanii ambao komavu, yani shupavu, we andika, sema chochote unachokijua, sikujibu, sikukohoi, siteteleki.
Kwa mtu akisema Diamond hataki si kusaliwa, Diamond akisema hapana sio kweli, mimi naongoza. Watu wengine wanapaniki. Sio umefanya nini? Mimi ishi yangu natulia tu. Sasa nikiona kama umepitiliza sana nitakupiga tu barua bana, sinizungumzie, natosha. Sikupeleke simu kudai hela, sikupeleke. Kwa watu wengine wanaongea in a way ambao wanaweza hata nikawafungulia mashtaka. Piga deformation nikachukua hela. Sina mimi hizo, naona kama bana Mungu anapokupa anakupa na mengi, mazuri na mabaya. Na yapokea. Wakati mwingine hao watu wanaozungumza sehemu yao kuchukulia riziki. Ndio maana kuna mtu akakuongelea akikutana nawe, akakutajiri, unajua hivyo. Sasa before kama hujui utawachukia, usiwachukie. Ndio sehemu zao za kupata hela she. Sasa ukiwachukia wewe mwenyewe msanii utakuwa akili hauna. Mimi naona wote ni familia yangu, ni ndugu zangu, anakiongea vizuri kwa ubaya, ananiongezea kasi na nguvu ya kupata mambo kama hayo, unaniona share hapo. Unajua sura yangu ikitokea karibu benki.